Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Licha ya juhudi zote kukwepa kufunguliwa mashtaka, mahakama ya Afrika Kusini yaamua kwamba Rais Jacob Zuma anaweza kushtakiwa kwa zaidi ya makosa 700 ya uhalifu. Mamia wauawa nchini Ufilipino katika vita dhidi ya biashara ya dawa za kulevya, na rais asisitiza bado ataendelea na operesheni yake. Na leo tunakutana na mchoraji maarufu wa vibonzo nchini Kenya, Gado, anaelezea pandashuka zake anapowakejeli wanasiasa katika magazeti.
Uhuru wa magazeti sio na uhuru wa kujieleza sio mzuri kwa waandishi tu.
Katika michezo usiku huu, hofu ya kuwepo visa vya ubaguzi katika kombe la dunia mwaka ujao bado lipo. Kiungo wa Ivory Coast na Manchester City Yaya Toure anasema FIFA pamoja na mwenyeji wa mashindano ya Urusi hawajachukua hatua yoyote kuhakikisha tatizo hilo halitokuwepo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea nusu saa ya habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Dayo Yussuf nikiwa hapa London. Jaribio la rais wa Afrika Kusini Jacob Zuma kuepuka kushtakiwa kwa mashtaka ya ufisadi limegonga mwamba leo baada ya mahakama ya juu kupitisha uamuzi wa kufufua mashtaka hayo dhidi yake. Anakabiliwa na mashtaka 783 na yanahusiana na ununuzi wa silaha za mamilioni ya dola katika miaka ya 90. Mwanahabari wetu Omar Mutasa anaarifu kutoka Johannesburg.
Jaji Eric Leach alikuwa wazi. Rais Jacob Zuma alikuwa amepoteza kesi yake ya kupinga kufufuliwa kwa mashtaka ya ufisadi dhidi yake.
The appeal must therefore fail.
Naye Rais Zuma hakuchelewa kusema yake kuhusu uamuzi wa leo wa mahakama.
Uamuzi wa leo wa mahakama ya juu, japo unasikitisha, ulitarajiwa. Mtu yeyote ana haki ya kunistaki na kuwa na matarajio ya kutolewa uamuzi halali.
Kwa kifupi, alikuwa anasema atapinga uamuzi wa kumfungulia mashtaka wakati huo ukifika. Zuma amekuwa akipinga mashtaka hayo kwa muda sasa, na hivi ndivyo alivyoiambia BBC miaka 5 iliyopita.
There's nothing to clear my name on. Absolutely. Nothing. I'm sure that is just politicking more than anything.
Mimi sina lolote la kujitetea. Hamna.
There's nothing.
Najua hizo ni siasa tu. Kulikuwa na suala moja tu lililoibuka muda sasa umepita, suala la ununuzi wa silaha, na mimi sikuhusika katika ununuzi huo.
You know, there was only one issue that was raised some time ago, the arms deal.
Wakati huo nilikuwa bado ni waziri katika jimbo, sikuwa katika siasa za kitaifa, kwa hivyo sikuhusika hata.
And I was never even involved in the processes of the arms deal. I was still an MEC, a provincial minister. I was not even in the national. So I never got involved.
I have decided to apply leave to appeal against the judgment of the full bench.
Macho yote sasa ni kwa bwana huyu Shaun Abrahams ambaye ndiye kiongozi wa mamlaka ya mashtaka ya Afrika ya Kusini. Na huenda mambo yakamwendea mrama bwana Zuma, kwani ni wiki jana tu baadhi ya wanachama wa ANC walifanya maandamano wakimtaka kiongozi wao ajiuzulu. Na lawama zao sio tu kuhusu kesi hiyo ya ununuzi wa silaha, wanalalamika pia kuhusu madai mengine ya zabuni zenye utata zinazohusisha marafiki wake wa familia ya Magupta. Lakini kumbuka, sio mara moja au mbili imedhaniwa Zuma amekwisha kisiasa na badala yake akaibuka tena. Omar Mutasa, BBC, Johannesburg.
Naam, sasa tunaungana na mchambuzi wa Afrika Kusini Isaka Komo akiwa jijini Johannesburg. Isaka, karibu sana. Mashtaka 700 au 783 si machache. Ni kosa gani haswa ambayo tunakumbuka kubwa zaidi Zuma amefanya?
Bwana, hilo ndio jambo kubwa, mashtaka 783. Hiyo inatokana na ununuzi wa vifaa kutoka kampuni ya Ujerumani yenye inaitwa Thales nadhani. Yeah, na hii ilikuwa kununua manuari ama submarine na vitu vinginevyo. Lakini ukiangalia katika hiyo kandarusi ama ambazo zilitolewa ama zabuni zilizotolewa, tenda zilizotolewa zilikuwa za karibu takriban kwa wakati ule bilioni 30.
Naam.
Bilioni 30. Na yeye Zuma anatuhumiwa kwamba alihusika na rushwa ikiwa zile zaburi ama tenda zilipewa katika kampuni hiyo ya Ujerumani.
Naam. Lakini Isaka,
Na baada pale kulitokea na uchungu.
Naam, viongozi wengi duniani wana kinga ya kutoshtakiwa wakiwa madarakani.
Naam.
Hivi sheria ya Afrika Kusini inasema nini hasa?
Sheria ya Afrika Kusini kusema kweli inavyosema kwamba Zuma nadhani kushtakiwa inabidi anaweza kuitwa mahakamani na kuja kushtakiwa. Maana wanasema kwamba kila mtu yuko sawa mbele ya mahakama, na mpaka sasa hivi wanasema kwamba mambo yote yapo mikononi mwa mwendesha mashtaka katika mamlaka ya kuendesha mashtaka.
Naam.
Sasa huko Afrika Kusini mtu waziri anaweza kushtakiwa, maana yake ni kosa la jinai.
Sasa endapo atapatikana na hatia, anakabiliwa na adhabu gani?
Itakuwa mahakama ambayo itakuja kuamua kwamba atapewa adhabu gani. Sasa kila shtaka na kila sheria imepanga adhabu kwa kila shtaka. Sasa kwa hiyo shtaka yenyewe litatokea ikiwa amepatwa na hatia, basi mahakama yenyewe itaamua.
Naam, asante sana Isaka Komo, ni mchambuzi wetu akiwa Afrika Kusini pale jijini Johannesburg kama tulivyozungumza naye. Shukran sana Isaka. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kupata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Naam, hebu sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais Donald Trump ametaja sera ngumu dhidi ya Iran. Bwana Trump amesema anataka kukabiliana na kile alichotaja kuwa ni hatua kali za taifa korofi. Rais Trump amesema ataanzisha vikwazo vipya kwa jeshi la Iran ambalo amesema linasaidia ugaidi. Pia amesema ataweka vikwazo katika mpango wa silaha za nyuklia wa Iran. Waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Marekani Hillary Clinton anasema ni muhimu kutambua kuwa unyanyasaji wa kijinsia na chuki dhidi ya wanawake haviwezi kuvumilika. Akizungumza na BBC kuhusiana na tuhuma dhidi ya mtayarishaji filamu maarufu wa Hollywood Harvey Weinstein, Bi Clinton amesema tabia kama hiyo inachefua. Makamu waziri mkuu wa Hispania Soraya Saenz de Santamaria amesema kiongozi wa Catalan Carles Puigdemont anatakiwa kupewa nafasi ya kuirejesha Catalonia kwa hiari chini ya utawala wa sheria. Amesema anatakiwa kuchukua hatua hiyo kabla ya serikali ya Hispania kufikiria hatua za moja kwa moja kutoka Madrid. Amesema matokeo ya sakata hili yapo mkononi mwake. Naam, polisi nchini Kenya wamewaua watu watatu kutoka upinzani waliokuwa wanaandamana magharibi mwa nchi hiyo. Aliyeshuhudia ameambia BBC kwamba watu wawili waliuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa wakati maafisa wa usalama walipofuatilia risasi waandamanaji wanaotuhumiwa kujaribu kuvamia kituo cha polisi. Jana mamlaka zilipiga marufuku upinzani kufanya maandamano katika miji mikubwa, wakisema kwamba kuna uvunjifu wa sheria. Na hivi ndivyo ilivyoonekana leo. Licha ya ulinzi mkali, waandamanaji walijitokeza kupinga hatua ya serikali. Mjini Kisumu ambako ni ngome ya kiongozi wa upinzani Raila, kulikuwa na matukio ya vurugu wakati polisi walipotumia mabomu ya kutoa machozi na risasi dhidi ya waandamanaji waliokuwa wakiwatishia kwa mawe. Mjini Nairobi, msafara wa viongozi wa upinzani ulipita katika wingu la moshi wa mabomu ya machozi. Walisema kwamba hawako tayari kutishiwa. Wanaandamana wakitaka mabadiliko katika tume ya uchaguzi kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais baada ya awali kufutwa mwezi Agosti. Mamia ya watuhumiwa wa dawa za kulevya nchini Ufilipino wameuawa katika operesheni za polisi chini ya vita ya Rais Rodrigo Duterte dhidi ya dawa za kulevya. Serikali huko inasema vyombo vya habari vinafikiria zaidi mauaji badala ya ripoti zinazozungumzia mpango wake wa usafishaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo BBC ilikwenda kwenye kituo kikubwa cha usafishaji wa dawa hizo kaskazini mwa Ufilipino kuangalia kinavyofanya kazi. Chama Omar Matata ana maelezo.
Watuhumiwa mia kadhaa wa madawa ya kulevya wameuawa katika vita ya Rais Duterte dhidi ya madawa hayo. Lakini serikali inasema wazoefu zaidi ya milioni 1 wa madawa ya kulevya nao pia wanapewa fursa ya kuwezeshwa kuishi maisha ya kawaida. Tulitembezwa ndani ya kituo cha kuwawezesha wazoefu wa madawa ya kulevya kuishi maisha ya kawaida na mrakibu wa mpango huo.
Kwa hiyo watu hawa wengi wamepimwa, na utaratibu wa mwanzo ni kuwa watafikiria tena walioyafanya siku za nyuma. Ndiyo maana wanautazama ukuta.
Hivi kutazama ukuta ni adhabu?
Hapana, sio.
Ni kwamba huu ni wakati wao wa kutafakari.
Siku inaanza karibu saa 11 za asubuhi na wagonjwa wanapewa shughuli nyingi ikiwa ni pamoja na sala na michezo. Wanahimizwa pia kuchunguzana tabia zao.
Kama wakiona tabia yoyote ile isiyofaa, watachukua karatasi na kuandika tabia mbaya ilikuwa ipi na kuweka karatasi hiyo katika sanduku hili.
Tulizungumza na wagonjwa kuangalia maisha yakoje chini ya vita ya rais ya madawa ya kulevya. Unahisi salama hapa?
Sote tunahisi tuko salama.
Na nje? Unapokuwa nje ya hapa?
Hapana, ni hatari sana nje.
Nini kilichokuwa kikitendeka?
Maisha ya watu wengi yalipotea.
Tulipopiga filamu kituoni hapo, watu 13 walikuwa wakichunguzwa kwa kujaribu kutoroka. Wagonjwa walikuja kutuambia hawa ndio watu walioonekana awali wamejipanga wakitazama ukuta. Mtu mmoja aliyetaka asitajwe jina alisema baadhi ya watoro wamepigwa na wanafungiwa kwa muda gani?
Kama mtu hafanyi kazi anayopewa kila siku, atafungiwa muda mrefu sana, miezi 2 au zaidi.
Tulimuuliza waziri wa afya kuhusu shutuma hizi wakati tulipotembelea kituo hicho, Pauline Ubial.
It's not part of
Sio sehemu ya mpango wetu kuwapiga watu, hapana. Nitachunguza hilo. Lakini kuwafungia peke yao ni sehemu mojawapo ya nidhamu tunayotaka iwaingie wagonjwa.
Serikali inataka sana kukionyesha kituo chake cha kuwasafisha wazoefu wa madawa ya kulevya ili kuthibitisha kuwa inatilia muhimu kuwafanya wazoefu wa madawa ya kulevya kuishi maisha ya kawaida. Chama Omari Matata, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Dira ya Dunia kutoka London. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC hapa London. Mimi ni Dayo Yussuf. Habari kuu usiku huu. Mahakama Kuu ya Afrika Kusini imetupilia mbali ombi la Rais Jacob Zuma la kutorejesha mashtaka ya ufisadi dhidi yake. Mahakama ya chini imesema waendesha mashtaka huenda wakarejesha mashtaka zaidi ya 700 kuhusiana na mkataba wa silaha wa miaka ya 90. Maelfu ya watu wanaoshukiwa kujihusisha na biashara za dawa za kulevya wameuawa na polisi nchini Ufilipino katika harakati za Rais Duterte kupambana na dawa za kulevya. Wacha Waafrika watumie wanachokitengeneza wao. Hayo yalikuwa ni kati ya matamshi maarufu ya Kapteni Thomas Sankara, kiongozi maarufu wa mageuzi wa Burkina Faso aliyeuawa katika mageuzi mwaka wa Oktoba au mwezi Oktoba miaka 30 iliyopita. Sankara aliwataka raia kununua vitu vinavyotengenezwa nchini mwao. Kitambaa cha Faso Danfani ambacho kinatengenezwa na pamba kutoka au kwa pamba kutoka Burkinabe ni kati ya mafanikio ya sera hiyo ya Sankara. Alex Mridhi ana maelezo zaidi.
Mwishoni mwa wiki katika mji mkuu wa Burkina Faso, Ouagadougou, katikati ya mji ni shughuli nyingi za kibiashara. Katika sehemu hii ya mji, Fabrice Zida na mwanawe wananunua vitu na wakiwa na nia ya kupata mavazi ya kisasa kabisa.
Tunaona maafisa wetu wakitupilia mbali suti na kuvaa Faso Danfani. Kwa hiyo hata sisi tutavaa kama wao.
Fabrice Zida na mwanawe ni kati ya Wabukinabe ambao wameanza kuvutiwa na vazi la kitamaduni la Fasodani. Vazi hili lilirudi katika fashoni baada ya mageuzi mwaka 2014, wakati maelfu ya watu walijitokeza barabarani kulalamika juu ya Rais Blaise Compaore kuendelea kuongoza baada ya miaka 27. Vazi la Danfani likawa ni kati ya nembo za siasa za Sankara, kiongozi maarufu wa mageuzi Thomas Sankara, ambaye aliliendeleza vazi hili. Familia ya Zida wametembelea karakana hii ndogo ya Danfani. Mmiliki ni Elhaji Mumuni Tapsoba, ni mmoja kati ya wengi wanaojitahidi kuendeleza utamaduni. Sio tu huangazia mahitaji ya wenyeji, bali pia huuza ng'ambo, hasa kwa wanaoishi ughaibuni na pia katika mataifa mengine ya Afrika na Ulaya na Marekani.
Tunachokionyesha hapa ni kuhusiana na utamaduni, nguo za kitamaduni za dansi, fasheni za kitamaduni, yote unayapata hapa.
Serikali ya Burkina Faso inaitumia nembo hii ya fahari ya kitaifa na kitamaduni kwa kila njia. Wanahimiza mfumo huu ili kuimarisha kiwanda hiki zaidi.
Figurez-vous que le Burkina Faso est pratiquement le premier producteur.
Burkina Faso ni kati ya mataifa ya Afrika yanayotoa pamba kwa wingi zaidi, kila mwaka ikizalisha tani 700,000.
africains
Chini ya tani 500,000 hutumiwa nyumbani.
À investir dans la transformation du coton, je pense que ça va être véritablement un vecteur important de développement et nous sommes confiants pour le succès de cette ambition.
Ikiwa tutafanikiwa kutumia pamba yetu kote nchini, itakuwa ni hatua muhimu katika kuendeleza maendeleo, na tuna imani hili linaweza kufanyika.
Katika karakana ya Alhaji, mpango huu wa serikali umefurahiwa. Bila msaada kutoka kwa serikali, Alhaji anafahamu vazi la Danfani litasalia tu kuwa la kitamaduni na wala sio la kimataifa. Alex Mureithi, BBC.
Uchoraji katuni ni kitu cha kufurahisha kwa wengi na pengine ungedhania kuwa ni taaluma salama zaidi, lakini sivyo kabisa. Baadhi ya wachora vibonzo hivyo au katuni katika magazeti ya Afrika wamejikuta matatani na vyombo vya usalama, huku wengine wakiishia kutiwa mbaroni au hata kutishiwa maisha na watu wasiojulikana. Kosa lao kubwa ni kuwakejeli au kuwakosoa watu mashuhuri wakiwemo wanasiasa. Nilikutana na mmoja wa wachoraji katuni mwenye makao yake nchini Kenya, Godfrey Mwampembwa maarufu kama Gado. Kwanza nimemuuliza ni hatari gani kubwa zaidi amekumbana nayo.
I think katika miaka hii yote ambayo nimekuwa nikifanya kazi kama mchoraji wa magazeti, unapitia mambo mengi and unakuwa mengi yanakupata, lakini lile ambalo labda lilikuwa ni gumu zaidi ni wakati nilipo achishwa kazi na gazeti la Daily Nation, kwa sababu nilitegemea kwamba wahariri wangu wangenilinda, lakini wakati mwingine hayo yanatokea. Lakini nimeshatishiwa kufungwa jela mara nyingi. Kwa bahati nzuri, kwa sababu uhuru wa magazeti umekuwa unakuwa, nimekuwa nalindwa na hilo.
Unajipima vipi wewe kuhakikisha kwamba ile mipaka hauvuki katika taaluma yako?
Mipaka yako wewe, sidhani kama ni mipaka yangu mimi, na hili litaendelea kuzungumziwa kwa muda mrefu, lakini la msingi ni kwamba lazima tuwe makini na masuala ya mipaka, kwa sababu tumeshaona serikali nyingi zinatumia hiyo suala la mipaka kutishia wanahabari, wachoraji. Ni swala gumu kidogo, lakini kwangu mimi siku zote nimejaribu kutafuta njia ya kusukuma hiyo mipaka ambayo inawekwa.
Katika kazi yako unapochora zile katuni, nini ambacho ukiangalia ile kazi yako ushamaliza sasa unasema kwamba hii imeridhisha, utakuwa unalenga kutafuta nini pale ndani?
Specifically inatakiwa to provoke, kuwashtua watu. Specifically inatakiwa watu wafikirie, na specifically inatakiwa saa nyingine kuwakasirisha watu. Hayo yote yanakuja pamoja. Sasa saa nyingine unafanikiwa na hili na lile, lakini kimsingi ndio kazi unayoifanya.
Afrika Mashariki kijumla, maanake umekuwa na nafasi kuangazia siasa ziko vipi katika nchi hizi, uhuru wa waandishi uko vipi katika eneo letu
Kenya ilikuwa mbele kidogo katika uhuru wa waandishi na magazeti, lakini bado tumeona efforts kutoka serikalini kutaka kurudisha hilo nyuma. Lakini so Kenya imekuwa mfano kwa namna moja au nyingine. Ukiangalia pia katika nchi nyingine pia unaona kwamba kumekuwa na kufungiwa kwa magazeti, kumekuwa na kama Tanzania kufungiwa kwa magazeti.
kama Tanzania ilivyotokea?
I think sasa hilo lazima tuwe makini na nafikiri Uganda kumekuwa na shida hiyo, Rwanda kumekuwa na shida hiyo. Sasa kama waandishi lazima hili lisikubalike, kwa sababu uhuru wa magazeti sio na uhuru wa kujieleza sio mzuri kwa waandishi tu, unaisaidia serikali pia.
Naam, huyo ni Gado. Hii ni Dira ya Dunia London. Naam, karibu habari za michezo sasa. Timu ya wanawake ya Kenya michezo ya volleyball imefuzu kushiriki mashindano ya kombe la dunia yatakayofanyika nchini Japan mwaka ujao. Kenya imefuzu jioni hii baada ya kuwashinda mahasimu wao Misri kwenye nusu fainali ya mashindano ya mataifa ya Afrika yanayoendelea nchini Cameroon. Kina dada hao wa Kenya wajulikanao kama Malkia Strikers wamewachapa Misri seti 3-0 mjini Yaounde. Ni timu mbili zitakazofika fainali kwenye mashindano hayo ya Afrika ambazo zitawakilisha bara la Afrika kwenye kombe la dunia. Nusu fainali nyingine itakuwa kati ya Cameroon na Senegal, na mshindi ndiye atakayechuana na Kenya kwenye fainali kesho Jumamosi.
Kiungo wa klabu ya Manchester City na nahodha wa zamani wa timu ya taifa Ivory Coast Yaya Toure amesema kwamba hakuna hatua zinazochukuliwa kukabiliana na tisho la ubaguzi wa rangi kwenye fainali za kombe la dunia mwaka ujao nchini Urusi. Yeye mwenyewe alikabiliwa na matusi ya kibaguzi wakati Man City ilipocheza na CSKA Moscow ligi ya klabu bingwa Ulaya mwaka 2013. Toure anasema anataka shirikisho la soka duniani FIFA na serikali ya Urusi kukabiliana na tatizo hilo, na akaongeza kwamba wachezaji wanataka kuona mabadiliko kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza tu. Ligi kuu ya England inarejea tena mwishoni mwa wiki baada ya kupisha nafasi ya michuano ya kimataifa ya kufuzu kombe la dunia. Kesho Jumamosi kuna mtanange mkubwa baina ya Liverpool na Manchester United. Liverpool watakuwa bila mshambuliaji Sadio Mane ambaye amejeruhiwa akiwakilisha nchi yake Senegal dhidi ya Cape Verde, mechi ya kufuzu kombe la dunia. Jumapili iliyopita mshambuliaji mwingine wa Liverpool Mohamed Salah alifurahisha mashabiki kote Misri alipofunga penalti katika dakika 95 akapata ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Congo Brazzaville na kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 28. Meneja wa Liverpool Jurgen Klopp anasema alifurahishwa. Mechi zingine kesho ni kama hapo unavyoona, Manchester City ikiwaalika Stoke City, nao Chelsea wakikaribisha Crystal Palace. Arsenal itacheza na Watford. Naam, timu ya mchezo wa raga ya Uganda, wachezaji 7 kila upande, imeweka mpango kabambe wa mazoezi makali na mechi za kujipima kujiandaa kwa ajili ya michuano ya Jumuiya ya Madola na pia kombe la dunia mwaka ujao. Uganda ilifuzu kushiriki kombe la dunia kwa mara ya kwanza mwishoni mwa wiki iliyopita ilipofanikiwa kutetea taji la Afrika kwa kuishinda Zimbabwe alama 10-7 mjini Kampala. Mashindano ya kombe la dunia kwa wachezaji 7 kila upande yatafanyika mjini San Francisco, Marekani. Mbali na Uganda, mataifa mengine atakayowakilisha bara la Afrika ni Kenya na Afrika Kusini. Kocha wa Uganda Tolbert Onyango ameambia BBC kwamba watainua viwango kabla ya mashindano hayo.
Tumeweza kushinda mchuano huu wa Rugby Africa Cup miaka miwili mfululizo. Kwa hivyo inaonyesha kuwa Uganda pia inaelewa hii game vizuri. Kwa sasa tuko na kama miezi 6 kabla tuende Australia kucheza mchezo ya Commonwealth na miezi kama 8 kabla ya kuenda San Francisco kucheza World Cup. Kwa hivyo tuko na mipango yetu kuenda katika tournament kama vile Dubai na Cape Town na Hong Kong pia, ili kujitayarisha vyema ndio tuweze kuperform vizuri kwenye hizo tournaments.
Naam, sasa hebu tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na swali ni unasikiaje wachoraji vibonzo wanapochora viongozi wenu? Filbert Jonathan wa Muleba, Kagera anasema napenda sana, ila wachoraji wazingatie sheria wasije wakaingia kwenye migogoro na viongozi. Francis Mkilima anasema kibonzo humwongeza kiongozi kujitambua wapi anafanikiwa na wapi amekosea. Azori Mandai anasema wachora vibonzo ni muhimu sana, ila wasichore vibaya viongozi kama vile kuwapa vichwa vikubwa. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Twitter. Na sasa tupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali, lakini tungependa kuwaeleza kwamba tumefahamu kuna picha za video ambayo bandia yenye maandishi ya BBC Dira ya Dunia ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii. Tunawashauri mtafute kuhakikisha habari hizo. Na itabidi tukomee hapa kwa matangazo yetu. Usikose kujiunga nasi wiki ijayo. Mimi naitwa Dayo Yusuf kutoka hapa London. Kwaheri.